Leo siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki cha Kutoka Sekta ya Kilimo. Karibu sana mtazamaji wetu ambaye umekuwa ukitufuatilia ukipata elimu kutoka kwa mkulima. Leo tuko Kitope na hapa tuko kwenye shamba mojawapo la mkulima ambapo tumekutana na wakulima. Leo ni siku ya mkulima shambani na wakulima hapa wamekutana kwa ajili ya kujifunza swala zima la namna ya kudhibiti nzi wa matunda hawa wanaokuwepo shambani hususani kwenye miembe. Tunao wataalamu hapa kutoka ICIPE ambao wanashirikiana kwenye mradi huu wa kutokomeza nzi wa matunda au kuangamiza kabisa nzi wa matunda, na mambo mengi yatafanyika hapa. Nikukumbushe tu kipindi hiki kinaandaliwa na WIZARA YA KILIMO, UMWAGILIAJI, Maliasili na Mifugo Zanzibar kwa kushirikiana vizuri kabisa na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Wewe mtazamaji unapata kututazama vizuri kabisa siku ya leo Jumatano na marejeo ikiwa ni Jumamosi. Na kama unavyojua, kama ilivyo kawaida yetu, sisi huwa tunaanza na dondoo hapa vizuri. Na hapa tunaye Daktari Fatia, yeye kutoka shirika hili la ICIPE anatupa dondoo kuhusiana na ICIPE, nini wanafanya na nini pia wamekuwa wakifanya katika kuendeleza swala zima la mradi huu wa kudhibiti nzi wa matunda. Baada ya hapo tukimaliza dondoo nitarejea hapa kukujuza wapi tunaelekea. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Kutoka Sekta ya Kilimo. Usitoke kwenye TV yako, dondoo hizi hapa kutoka kwa Daktari Fatia.
My name is Fathia Khamis from the International Center of Insect Physiology and Ecology. We mostly deal, our mission is to come up with solutions for farmers that are eco-friendly and sustainable. So one of the solutions that we have come up with is for fruit flies, which is a real problem in the island of Unguja. So we've come in with a project from BioVision Foundation, which we've been here from 2018 to current. In fact, we are just finishing, this is our last training in the island. But we've seen that the means that we have done this is through training, farmer trainings, and also offering starter kits. So we've been offering starter kits to the farmers that are helping them, but at the same time, giving them trainings and linkages to where they can obtain these technologies. For instance, it's what we call the main lure for fruit flies, which we've seen from the farmers that they've really adopted this technology. And we have the food baits. We also have released natural enemies in the island. So we have two of these natural enemies that we were helped with the ministry to release in the island, and it has reduced the fruit fly population. We have also other means that we've given them, like a use of Metarhizium anisopliae. But importantly, we have some of the farmers that have adopted these technologies. And in fact, we've gotten some testimonials. In the farm that we are in here at Kitope, the farmers, I've been talking to the farmer, and he told me this time around, he managed to sell his fruits to Dubai because they are being produced in an organic way. He managed to sell his fruits to France. He also talked of selling his fruits in the biggest hotels here. They come for the fruits at his doorstep. So this is a success story, hearing from the farmers. So what we'll urge is that if the government can also adopt these technologies and assist the farmers to get the same.
Na mtazamaji, baada ya kumtazama Daktari Fatia kutoka ICIPE ametupa dondoo vizuri zaidi kuhusiana na nini ICIPE wanafanya, lakini pia ametupitisha endapo mradi huu sasa utafika ukingoni, wao matarajio yao kwa wakulima kuona uendelevu wao uko vipi katika masuala mazima ya kuhakikisha wanasimamia juu ya swala zima la udhibiti wa nzi hawa wa matunda. Tunaendelea na kipindi chetu cha Kutoka Sekta ya Kilimo kama kawaida, na nilikwambia baada ya kutoka kwenye dondoo sasa nitakuwa na mtaalamu ambaye yeye amebobea katika masuala mazima ya uwekaji na taratibu zote za udhibiti wa nzi hawa wa matunda. Karibu sana Mr. Levi na ongereni sana ICIPE kwa mnachokifanya.
Asante sana.
Sawa, labda tukianza tu ujitambulishe, mimi na wewe tunafahamiana, mtazamaji akufahamu kidogo, na tuanze kuzungumzia kwenye swala zima la shambani. Kwa nini ni muhimu hasa kumpa mbinu mkulima za kuzuia nzi wa matunda?
Mimi ni Levi Ombura, nafanya na shirika la utafiti la ICIPE na tumekuja Zanzibar kufunza wakulima na kuwahimiza kwamba ama kuonyesha umuhimu wa kukabiliana na mdudu mharibifu wa maembe. Kwa hususan wakulima wanapata hasara nyingi sana kutokana na hasara huu mdudu anatuletea, na unapata mkulima akipata hasara, lishe linapungua, mapato yanapungua na hali ya kwa Kiingereza tunasema cost of living inapanda,
Hali ya maisha inapanda, hali ya uchumi.
hali ya uchumi inapanda, and then quality of life inapungua. Yes.
Kwa hiyo ubora wa maisha ukipungua, hali ya uchumi ikipanda, hapa tunapata anguko, mtu anashindwa kuendelea. Kwa nini ni muhimu sasa kwenye kipindi hiki kuwapa wakulima mbinu hii ya kupambana zaidi na nzi wa matunda?
Watafiti waligundua kwamba sharti mkulima achanganye mbinu kadha wa kadha ili aweze kukabiliana na hawa wadudu, na kwa hususan huu mdudu kwa kimombo tunamuita Bactrocera dorsalis. So mkulima asipochanganya mbinu kadha wa kadha, huu mdudu atamshinda nguvu, na akichanganya mbinu ambazo amefunzwa leo, ni mbinu tano tofauti, utapata kwamba idadi ya wadudu itapungua, na idadi ya wadudu ikipungua, zao linapanda. Lao zikipanda, anaweza uza, na akiuza manufaa kwa mkulima. Yes.
Kwa hiyo yote hayo ndio maana ni muhimu. Tuna kikopo hapa karibu na mti, ngoja tusogee hapa tumuonyeshe mtazamaji kwenye kikopo. Nadhani ungekaa kwa huku kwenye kikopo kama hichi tayari tumekuja kukiweka shambani, nini na nini ambacho tunakizingatia zaidi?
Kitu ambacho tunakizingatia ni vitu viwili. Kwanza, kuna kivutio ambacho kinavutia mdudu ambacho kinawekwa ndani. Kivutio hicho kinavutia wale wadudu dume, nzi waharibifu wa maembe. Wakati inawepo kwenye kopo hili, dume wakihisi hiyo harufu watakuja kwenye kopo. Wakikuja kwenye kopo wanapata kuna sumu kidogo ambayo iko kwenye hicho kidude. Hicho sumu wakilambalamba wanaanguka, na wakianguka wanakufa hapo. Wakiangamia tunapunguza idadi ya wadudu dume ambao wako porini, na tukipunguza hiyo idadi tunawanyima wale kike ambao wako porini nafasi ya kutana na kujamiana na wadudu wa kiume, na tukifanya hivyo unapata kizazi kinapungua. So hii mbinu tunaitumia katika ufuatiliaji wa hawa wadudu na pia katika harakati ya kuangamiza ndume wa hawa wadudu. Yes.
Tofauti na njia hii ya vikopo, kuna njia nyingine ambayo huenda ni rahisi zaidi mkulima anaweza akaitumia, tukaona mambo sasa hivi tunaenda tunapunguza.
Siwezi sema ni rahisi kwa vile naweza sema ni muhimu pia. Mbinu nyingine tunatumia chombo cha protini ambacho ni aina ya chakula kinatumika kuvutia yule wa kike, mdudu wa kike na yule wa kiume. Umuhimu wake ni gani? Umuhimu wake ni kwamba yule wa kike anahitaji protini ili mayai yake yaweze kukomaa, na yule wa kiume anahitaji sukari ambayo iko katika hicho chombo cha protini ili aweze kuishi. So hicho kitavutia yule wa kike na wa kiume.
Na tayari umefanya hatua zote hizo. Hatua ya kwanza hii, lakini umetuambia hatua nyingine hiyo ya protini ambayo ni utafiti pia. Kipindi tuko shambani nimeona kuna ile ambayo tulikuwa tunapulizia pia, na ile ya kupulizia ni tofauti sana na hizi.
Aha, ila kupulizia kuna aina mbili. Ila kupulizia unaweza pulizia hiyo chakula chombo cha protini ambacho unapuliza katika matawi, ama ukiwa mti ni mrefu sana unaipuliza kwenye shina. Umuhimu wake ni kwamba tunavutia wadudu kutoka kwenye matawi na kwenye matunda yaje ya lambelambe matawi na mashina, na wakilamba wanaangamia. Na ile ambayo ilikuwa kunanyunyiza kwenye ardhi ni tofauti. Hiyo ni vimelea vya ugonjwa aina ya fuvu.
Tangu mwanze kufundisha mafanikio yamepatikana, mnaona mwanga?
Mafanikio yamepatikana na mafanikio ni mengi. Wakulima ambao wametumia hizi mbinu hapa Zanzibar, wao wenyewe wako na ushuhuda kuonyesha kwamba kweli mapatikano yameonekana. Hata leo kuna mkulima alisema kwamba tangu aanze ili zao lake la maembe, kuna aina ya ndorobo hajaivuna, lakini mwaka jana aliweza kufanya nini? Aliweza kuvuna. Na yeye ni mmoja wapo wa wakulima ambayo amekuwa akihudhuria mafunzo ambayo tumekuwa tukileta, na alikuwa anatumia mbinu ambazo tufanya nini, tulimfunza. Sasa huo ni mfano mmoja kwamba wakulima wakija pamoja na watumie hizi mbinu kwa pamoja, inawezekana kupunguza idadi ya wadudu na inawezekana hali yao ya maisha pia ikafanya nini, ikawa sawa zaidi. Na hali yao ikawa sawa zaidi inamaanisha pia lishe pia itapatikana kwa wingi.
Mbali na masimulizi hayo ya mafanikio ambayo wakulima wanaeleza, bado nyinyi mnaona kama kuna kitu ni gap kwa wakulima ambacho wanakikosa, au mnasema sasa tayari tumepata story of success, lakini kuna sehemu tunaelekea?
Wakulima sharti waje pamoja, sharti wawe katika vikundi ili waweze kupata hivi vifaa kwa rahisi. Wauza pembejeo watakuwa na changamoto ya kuleta hivi vitu kama wakulima hawajawapatia ile demand kwamba tunavihitaji. So the gap ile iko ni kwamba katika kupata elimu wamepata ndio, lakini kupata hivi vifaa kwa urahisi. Sasa tunawahimiza kwamba waje kwa vikundi na waweze kupata hivi vifaa kwa urahisi, na wakifanya hivyo wote watafanya nini? Wataona manufaa.
Na kuna njia nyingine pia nimekumbuka tuliona ile ya neti na neti ile ni nini hasa?
Ile ni tandarua ambayo tunatumia katika one, kuhifadhi ama kudumisha usafi shambani, na pili inatusaidia kudumisha wadudu ambao tunaweza ita ni marafiki wetu. Wadudu hao ni kama manyingu ambao wanategemea stage fulani.
Subiri, sogea hapa kidogo ili mkulima umuelezee vizuri. Naona hapo jani kama linakusumbua wadudu wale ambao ni marafiki.
Sasa tuko na walowangi na manyingu. Kwa kimombo utasema predators and parasitoids. So utapata kwamba kuna wadudu aina fulani ambao wanatarajia ama wanategemea mayai ama viwavi vya wadudu wenzao ili waweze kuendeleza vizazi vyao. Sasa vile vile katika zao la maembe, wakati fruit fly anaenda anataga mayai yake, kuna manyingu wanakuja wanatafuta hayo mayai, wanayadunga, wakiweka mayai yao ndani. So wakati wanavyoweka mayai ndani, unapata mayai ya manyingu yanakuwa ndani kwa ndani katika either mayai ama viwavi vya fruit fly. Mwishowe badala ya fruit fly kuchipuka, unapata ni manyingu yanachipuka. Sasa hii tandarua inatusaidia kwamba kudumisha idadi ya hao wadudu marafiki zetu, lakini ni maadui wa fruit fly. Na wakati tunakapotumia, tunakusanya matunda yote ambayo yameanguka na yote ambayo yameathirika, tunarusha mule ndani. Sasa yana matundu madogo madogo, so fruit fly hataweza kutoroka. Lakini wale wadudu ambao ni wazuri wataweza kuchipuka kutoka na kurudi kwenye shambani. Sasa yule ambaye anabaki ndani, yule mzuri anarudi kwenye mazingira, na vivyo hivyo.
Vyote hivi ukiangalia bado ni gharama, mkulima kuvipata na mambo mengine. Kuna njia nyingine ambayo ni local pia ambayo mna insist kwa wakulima sasa, jamani, tofauti na huku mkitumia na hii kwa ajili ya kufanya hiyo IPM, kila kitu tumieni na hizi za local.
Kwa tukisema local, utafiti unaendelea, lakini tunaambia wakulima kwamba mbinu ambazo wamefunzwa ni mbinu ambavyo gharama yao iko ni nafuu kwa mkulima. Alafu kuna hesabu ambao wakulima ambao wamefunzwa wanapewa kutumia ili waweze gharama ipungue, na pia mapato ambayo wanapata iwe juu zaidi kuliko ya gharama ambao walitumia pale mbeleni. Kuna mbinu ambazo tulikuwa tunatumia za kitambo hapo awali.
Cultural methods,
Njia za kitamaduni tunasema.
jina za kitamaduni. Kwa mfano kuna wale walikuwa wanatumia majivu, kuna wale wanachoma majani chini ya mwembe, lakini tuligundua kwamba mbinu hivyo vinafanya, lakini havifanyi kwa muda mrefu na havidumu kwa muda ambao unastahiki. So unapata hata kama wakulima wanatumia lile tatizo la fruit fly bado lipo, lakini somo ambalo wamepewa sasa tunaweza sema ni mbinu za kizazi kipya. Ni vitu ambavyo vimefanywa kisayansi, matokeo yakapatikana, yakaidhinishwa, na ni vitu ambavyo hata ukirudi nchini Kenya utaona kutoka kwa wakulima tofauti tofauti kwamba matokeo ndo haya. Yes.
Nini unataka kuambia wakulima sasa wanaotutazama haya juu ya swala zima la kuendelea kudhibiti nzi hawa wa matunda?
Jambo naweza waambia ni kwamba mdudu yupo, na tusipojichunga mdudu atatushinda nguvu. Na jinsi ya kukabiliana na mdudu ni kwamba wakati kutakuwa na mafunzo tujitokeze kwa wingi, kwa sababu elimu ndicho kifunguo cha vitu vingi. Pili, katika ile harakati ya kukabiliana na hawa wadudu tutumie mbinu ambavyo vimefanyiwa utafiti vizuri, na pia vile ambavyo serikali imeidhinisha. Na katika hali ya kutumia hivi mbinu, tuwe na ile bidii ya ufuatiliaji, sio tuweke mbinu halafu tunasahau. Ukifuatilia ndio unaweza pata kunafsisha na
Kutofautisha.
sio kutofautisha kwa sasa, yani unaifanya iwe bora zaidi. Yes. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho unaambia. Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo, Bwana Levi huyo kutoka ICIPE amezungumza mengi, hususan utaalamu namna gani shambani unaweza kufanya, lakini pia wakulima wamezungumzwa hapa namna gani wao wamefaidika hususan katika matumizi ya njia hizi. Tunaenda kuzungumza na wakulima na wenyewe utaona namna gani pia wamefarijika baada ya kupata mafunzo haya, lakini mafunzo haya yamewasaidia nini hasa. Hii ni Kutoka Sekta ya Kilimo, usiondoke kwenye TV yako. Mimi ni Johnson Daba. Hili ni shamba mojawapo la mkulima. Mkulima Edgar ndio ametukaribisha hapa katika siku ya wakulima shambani na tunaye hapa. Hongera sana kwa kazi hii Bwana Edgar. Na ulianzaje? Karibu kwanza uweze kujitambulisha.
Mimi kama ulivyonitambulisha naitwa Edgar, ni mkulima mwenyeji hapa Kitope ambapo tumekuja kukutana leo kama wakulima wa maembe. Lakini mwanzo mimi awali nilianza nao ICIPE ili kumfahamu huyu mdudu ambaye ni mharibifu wa matunda ya maembe. Kwa hiyo nikapata kumuelewa kwao kutoka kwao, nikasoma kwao, nikarudi hapa. Kama mkulima nimeendelea kufuatilia vile ambavyo nimejifunza. Niseme mpaka kufikia siku ya leo nimepata faida kubwa. Kwa matunda ambayo nayavuna hapa yanasafirishwa na yakifika kule yanakuwa yapo salama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi ninawashukuru na ninawapongeza, lakini hata kwa wakulima wengine ambao wamefika mahali hapa leo, haya ambayo leo wamepata kuyajifunza kutoka mwanzo, maana mpaka leo ni miaka mitatu nadhani. Ni mara ya tatu leo. Lakini
Kwa hiyo kwa miaka mitatu yote shamba hili ndio lilikuwa likitumika kama nasema ni demo plot.
ni kweli na nashukuru tumepata nafasi hiyo kwa mara zote tumekifanyia hapa, lakini kupitia hizo siku zote ambazo tumekifanyia hapa miula mitatu, mimi nimeweza kujifunza mambo mengi ambayo yamenisaidia mpaka leo ninatoa matunda ambayo yako salama.
Na changamoto gani hasa tofauti na hiyo ya nzi wa matunda mpaka sasa hivi umeivuka tunasema na umepata masoko ya nje? Nimesikia umeuza Dubai bwana maembe.
Changamoto zipo nyingi kwa sababu unapokuwa unalima, changamoto tulizonazo sio za wadudu hawa tu peke yake. Zipo changamoto zingine za magonjwa, changamoto zingine za viuatilifu tunavyovitumia, lakini yote kwa yote tumeweza kufanikisha. Ndio.
Yote kwa yote. Na sasa hivi soko lako kubwa ni Dubai na wapi?
Hapana, hata hapa Zanzibar yanatumika kwenye mahoteli, hata sehemu zingine nazo watu wa bani wanapata, amba kwenye masoko ya kawaida ya wote, na huko nje pia tunapeleka, zinafanya vizuri.
Fuata mbinu, nzi wa matunda tutawadhibiti.
Ndiyo, mimi naweza nikawa shahidi. Mwaka huu nilikuwa na shida ya nzi majike hawa, lakini kwa kutumia hivi viuatilifu kama protein ambao wametuonyesha leo, kwa vile vipimo nimefuata vizuri, kwa mipigo ambao wametufahamisha, nimeweza kucontrol vizuri. Mpaka sasa hivi ukitembea shambani majike hamna, matunda yako salama. Kwa hiyo tukifata vizuri vile ambavyo wametuelekeza, tunaweza kufaulu kuwa na matunda ambayo ni mazuri, yakienda sokoni yatafanya vizuri, hata kwetu sisi pia tutakuwa hatuna wasiwasi ya kuyatumia.
Bwana Edgar, mimi nikushukuru sana.
Asante sana pia, na mimi nawashukuru sana.
Na mtazamaji, Bwana Edgar huyo kama unavyotazama, lakini pia tuko na mama mwingine ambaye yeye na yeye amefika hapa. Yeye ni mkulima na amefika pia leo kwenye siku ya mkulima shambani. Mama, karibu sasa hapa tuweze kuzungumza. Salamu alaikum, chechei.
Chechei, habari za naitwa Mariam Chilemba, natokea Shehia Mbaleni kwenye kijiji cha Kitope.
Wanakuita mama nani wewe? Habari za kazi? Mimi kwangu nzuri kabisa, kwako?
Kazi njema sana kwangu, nzuri sana, na namshukuru Mungu kwa kunijalia tena kukutana hapa kwenye hili shamba, ikiwa ni mara yangu ya tatu kufika kwenye eneo hili.
Leo nini hasa ambacho umejifunza?
Kwa kweli leo kikubwa nilichojifunza kumjua yule dume la yule inzi. Sawa? Kwamba mwanzo nilikuwa nafikiri wale tunaowatega ni madume tu. Kumbe kuna na jike ambayo anastahili naye kupata mtego wake. Kwa hiyo lile kwa upande wangu nimefurahi na nimefaidika sana nalo lile. Sawa sawa.
Na huko mwanzo, we nyuma huko ulikuwa unatumia mbinu gani katika ukulima wako wa matunda, na baada ya kuja sasa hawa ICIPE umekusaidiaje kama mkulima? Umepiga hatua? Tumeona kwa Bwana Edgar hapa ambaye leo mko shambani kwake. Shamba ni kubwa kweli kweli na linavutia. Kwako ikoje?
Kwangu mwanzo nilikuwa situmii aina yoyote ya mtego, kwa sababu nilikuwa na miembe yangu inafika 50, lakini nilikuwa navuna hivyo hivyo kienyeji. Na matokeo ya mwanzo embe zangu zilikuwa mbovu sana. Ndani zina wadudu, utakuta boribo kubwa, embe zuri, lakini ukikodisha matokeo si mazuri. Na hata wakati mwingine naacha mwembe wangu mmoja kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, sifaidi. Lakini baada ya kupata mafunzo haya kwa miaka 3 iliyopita, kwa mfano mwaka jana embe nimezipata nzuri, na mwaka huu hali kadhalika embe zake ni nzuri sana, hazina hata wadudu.
Wewe vijuisi juisi nini?
Hivi juisi manake kama kazi.
Nini unawaambia wakulima ambao sasa wanakutazama juu ya swala zima la ukulima huu na udhibiti wa nzi hawa wa matunda?
Wakulima wenzangu na washauri kufuata mambo yote tunaoelekezwa na wataalamu, kwa sababu unapofuata yote tunaosomeshwa matokeo yanakuwa mazuri sana. Na kama ukisema ulime kwa mazoea tu, basi hutaondoka hapa niliposimama ili kufika hatua mbili za mbele zaidi, kwa sababu hayo yote tunaofanyiwa kwa ajili ya kukukomboa we mwananchi au mkulima ulio wa chini, kutokane kwenye kipato cha chini ili kipato chako kipande juu. Kama hivyo mie nilikuwa nakodisha miembe yangu, tuseme kwa mwaka nilikuwa nakodisha pengine 1,200,000 au 600,000, 700,000. Lakini sasa hivi kipato kimepanda kwa sababu miembe mingi inazaa na miembe mingi haina wadudu. Kwa hiyo ni faraja sana kwa wakulima, tufuate mambo tunayoelekezwa na wataalamu. Si wataalamu wa kilimo tu, wataalamu wa kila fani. Aidha kwenye mifugo ufuate utaratibu huo, kwenye mambo ya afya ufuate utaratibu huo, na hakika naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tutafanikiwa.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tutafanikiwa.
Na asante sana, na mimi nakushukuru pia, na nikuombe kama mtangazaji, kama alivyokuwa anasema mkufunzi mwenzetu pale, kwamba muwe na muda wa kututembelea mkajua changamoto zetu.
Mama, nikushukuru sana.
Ile kukutana tu, kwa mfano mimi wewe mwenyewe nakuona sana kwenye vipindi, mbwembwe zako tunazipenda kabisa. Kwa hiyo tumia fursa hii kututafuta ili mpate na nyie kujua angalau pale tulipo. Utafaidi mengi sana, utafikiria kama nalima embe tu, kumbe na mambo mengi sana ninayoyafanya nyumbani kwangu. Inshallah.
Tunakuahidi hapa na kipindi kijacho na mtazamaji, naamini tutakutembelea kwa ajili ya kuona namna gani unakuwa unafanya.
Tashukuru sana.
Naam, asante sana.
Asante, nami nashukuru.
Na mtazamaji wa kipindi hiki cha kutoka sekta ya kilimo kutokea hapa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Kumbushe kipindi hiki kimeandaliwa na WIZARA YA KILIMO, UMWAGILIAJI, Maliasili na Mifugo kwa kushirikiana vizuri kabisa na shirika hili la utangazaji Zanzibar ZBC. Leo unapata kututazama Jumatano, marejeo ni Jumamosi. Leo tunaweka nukta hapo. Tunasema tumefika tamati, lakini Wiki ijayo kuna namna nyingine ambapo tutakusafirisha zaidi uweze kuelewa wakulima wanafanya nini zaidi. Tuandikie maoni yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Nini ungependa tuangazie, nini ungependa tutembelee zaidi, au pia tuandikie kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Weka maoni yako pale, nini unapenda tuangazie. Kwa niaba ya timu nzima ambayo ilikuwa hapa, mpiga picha wangu Imidi Omar Imidi, dada Asha upande wa sauti, Bisalama upande wa maandishi, Saka pia upande wa kutung'arisha na kutuweka vizuri hususan kwenye uhariri na mambo mengine, na ofisi nzima ya kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, tunasema asante kwa siku ya leo. Umepata kujifunza namna ya kudhibiti nzi wa matunda. Mimi ni nani? Mimi ni Johnson Ndaba na hii ni kutoka sekta ya kilimo. Hadi wiki ijayo jamani, nichume embe nisichume. Kwa heri kwa sasa.